A'udhu billahi minash shaitani la'in. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi wattabi'ina lahum biihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wetu Sayyidina Muhammad, leo tena tupate nafasi ya kuhusiana kupitia usia wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallama kwa Muadh ibn Jabal. Alikuja siku moja Muadh ibn Jabal kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallama na kumtaka amuhusie. Aliposema, ya Rasulullah ausini, ausini ya Rasulullah, niusie ewe mjumbe wa Allah. Mtume alimwambia, ittaqillaha haithu ma kunta, mche Allah popote ulipo, vyovyote ulivyo, aina ya maisha yoyote uishio, mche Allah. Na sehemu ya pili akamwambia, wa atbi'i sayi'atan hasanatan tamhuha, fatisha ovu ulifatishe jema, tamhuha, utalifuta ovu. Na usia watatu akamwambia, wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan, na uchangamane na watu kwa tabia njema, ujitahidi kuishi na watu kwa tabia njema. Kwa nini alimwambia ittaqillah? Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Kuonyesha usia huu haukuwa ni usia wa mwanzo kwa Muadh ibn Jabal kutoka kwa Rasulullah, ni usia wa Allah subhanahu wa ta'ala ambao alishawahusia nyumati zilizopita pale aliposema, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum, na hakika tulishawahusia wale waliopewa kitabu kabla yenu, wa iyakum, na ninyi umati wa Muhammad sallallahu alaihi wasallama, anittaqullah, kwamba mcheni Allah. Ndugu zangu Waislamu, mtu anaweza kajiuliza kwamba hii takwa Allah maana yake ni nini? Kwa nini takwa Allah? Imamu Ali karamallahu wajha ametafsiri neno hili takwa Allah, akasema huwa alkhawfu min aljalil, uchamungu ni kumwogopa Allah. Attaqwa bimaana huwa alkhawfu min aljalil, kwanza ni kumwogopa Allah. Na sehemu ya pili akasema wal amalu bitanzil, na kuifanyia kazi Qur'an. Maana ya taqwa, wal amalu bitanzil, na kuifanyia kazi Qur'an. Na sehemu ya tatu akasema waridha bilqalil, na kutosheka na kichache ukipatacho. Waridha bilqalil, na kutosheka na kichache unachokipata. Na sehemu ya nne akatafsiri kwamba walistidadu liyaumi rahil, na kujiandaa na siku ya kuondoka. Hizo ndio tafsiri nne, ni maana nne za uchamungu. Yani maana yake mtu mchamungu lazima anakuwa na sifa hizi nne. Sifa ya kwanza huwa alkhawfu min aljalil, kwanza ni kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Na sifa ya pili walamalu bitanzil, na kuifanyia kazi Qur'an. Mcha Mungu lazima aishi kwa mujibu wa Qur'ani inavyoelekeza. Na sifa ya tatu waridha bilqalil, na kutosheka na kichache kipatacho. Na sifa ya nne akasema walistidalu liyaumi rahil. Hii ni tafsiri ya Imamu Ali karamallahu wajha, akitafsiri na maana ya uchamungu. Na mfasiri mwingine akasema uchamungu ni nini? Akasema an yaraka Allahu haithu amaraka, akuone Allah subhanahu wa ta'ala sehemu alizokuamrisha, wa an yafqidaka haithu nahaka, akukose sehemu alizokukataza. Hizi ndio maana za uchaji. Ukisikia mtu mcha Mungu manake ana sifa hizi: an yaraka Allahu haithu amaraka, akuone Allah sehemu alizokuamrisha, wa an yafqidaka haithu nahaka, na akukose sehemu alizokukataza. Ndugu zangu Waislamu, uchamungu Ndio msingi wa maisha yetu, ndio sababu ya kuumbwa kwetu. Allah anasema ndani ya Qur'ani vile vile, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu isipokuwa ni kuwaniabudu mimi Allah subhanahu wa ta'ala. Akaendelea kusema ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun. Lengo la Allah ni kuwataka, sio kuwa wama uridu minhum min rizqi. Lengo la kumcha Allah sio kutaka kwa kwetu sisi wanadamu riziki. Yaani sisi tunapomcha Allah sio kwamba tunatafuta riziki kwake. Wama uridu an yut'imun, na Allah hakusudii kwamba sisi ndio tumlishe Allah. Yaani anasema yeye hataki kwamba wao wanadamu kwa kumcha Mungu kwao kwamba ndio wanilishe mimi. Inna Allaha huwa ar-razzaq dhul quwwati al-matin, Allah ndio mwenye kuruzuku, tena dhul quwwati al-matin, mwenye nguvu madhubuti. Ndugu zangu Waislamu, na uchamungu ndio njia pekee ya kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anaendelea kusema innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, kwamba Mwenyezi Mungu hatawakubalia, hatapokea maombi ya mtu yoyote. Yani hakuna nafasi ya mtu asiyekuwa mcha Mungu kupata maisha mema baadaye, yani akhira. Ucha Mungu ndio malengo ya kuumbwa kwetu. Ndugu zangu Waislamu, ucha Mungu umepewa nafasi kubwa katika Qur'an pale aliposema kwamba ucha Mungu ndi sehemu ya kuvuta riziki ya mja. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Allah anaendelea kusema katika Qur'ani kwamba atakayemcha Allah subhanahu wa ta'ala yaj'al lahu makhraja, atamtengenezea makhraja, manake njia za kupita, wepesi wa maisha. Wayarzuquhu min haythu la yahtasib, na vile vile atamruzuku katika sehemu ambazo yeye hatarajii. Ndugu zangu Waislamu, huu ndio ulikuwa usia wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwa Muadh ibn Jabal. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.